Jambo mwanafunzi na karibu katika somo letu la leo. Leo tunaangalia sarufi na matumizi ya lugha. Swali la kwanza, linganua sifa za konsonanti katika neno ng'ofoa. Na hili neno lina konsonanti mbili, tuna konsonanti ng'a na tuna sauti fa. Tofauti ni kwamba ng'a ni nazali, unaweza pia sema kwamba ni kipua au king'ong'o, ilhali fa ni kikwamizo. Ng'a hutamkwa katika kaka laini, ilhali sauti fa hutamkwa kwa mdomo na meno. Tuna ng'a ambayo ni sauti guna, ilhali ka ni sauti siguna. Swali la pili, bainisha silabi katika neno lifuatalo nge. Na silabi hapa tuna silabi n ambayo ni konsonanti na tuna silabi ge ambayo ina muundo wa konsonanti na irabu. Kumbuka kwamba huwa tunasema kwamba silabi ni tamko moja la sauti katika neno, na tuna aina mbili za konsonanti ambazo ni silabi wazi na tuna aina mbili za silabi, samahani, silabi wazi na silabi funge. Silabi wazi huwa ni zile ambazo zinaishia na irabu, silabi funge huwa zinaishia na konsonanti. Kwa hivyo katika hili neno tuna n ambayo ni sauti funge kwa sababu inaanza na inaishia na konsonanti, na pia tuna hii silabi wazi ge ambayo inaishia na irabu. Bainisha silabi inayowekwa shada katika maneno yaliyokolezwa wino. Shada huwa tunasema ni mkazo wa silabi katika neno ili tuweze kupata maana tofauti. Ala, ala, barabara iliyokarabatiwa kwa ala za kisasa inawalakni. Na silabi ambazo tunaweka katika neno ala ambayo inaonyesha mshangao ni ile silabi la, la, la ndipo tunatilia mkazo. Katika neno barabara silabi ba ndio tunatilia mkazo, ndio unaona pale aidha unapigia mstari hizo silabi mbili au unaweka ile alama ya kibainishi. Tukienda iliyokarabatiwa kwa ala, ile a ya kwanza ndio tunatilia mkazo za kisasa, inawalakni. La ndio tunatilia mkazo. Katika swali lifuatalo, ainisha sentensi ifuatayo kwa kuzingatia dhima yake. Meno yote yameng'oka. Wakati wowote ambapo umeulizwa kuhusiana na kuainisha sentensi ukizingatia dhima, unaulizwa kwa kifupi kiimbo. Kiimbo huwa tunasema kwamba ni kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti wakati ambapo mtu anazungumza. Na tukiangalia hii sentensi, meno yote yameng'oka, hiyo sentensi inatoa taarifa. Huwa tunasema kwamba kwa kuzingatia dhima ama kiimbo tunapata miundo minne, tunapata yani dhima nne zilizotokana na ile sentensi. Dhima ya kwanza unaweza uliza swali. Dhima ya pili unaweza toa taarifa kama huu mfano tulio nao hapa. Dhima ya tatu ni mshangao. Pia kuna kutoa rai au ombi na kuna amri. Kwa hivyo ni vyema wakati wowote umeulizwa kuhusiana na sentensi kuzingatia dhima ama kuainisha sentensi kwa kuzingatia dhima yake, kumbuka kwamba unaulizwa ni mambo kuhusiana na kiimbo. Haya, andika neno lenye muundo ufuatao. Aha. Tuna neno hapa na hili na hapa, hizi ni mofimu. Wajua wakati mwingine badala ya kuletewa neno uulizwe pengine ainisha viambishi au eleza majukumu ya mofimu. Sasa umeletewa mofimu zile, unafaa kutengeneza neno lenye muundo ambao hapa tumeulizwa. Tuna kiambishi kikanushi nafsi ya tatu umoja, kikanushi cha wakati uliopita, tuna yambwa, tuna mzizi, kauli tendea na kauli tenda. Hapa Tunapata neno hakumpiga. Kiambishi kikanushi nafsi ya tatu umoja huwa tunatumia kiambishi ha. Kikanushi cha wakati uliopita tutatumia kiambishi ku. Yambwa tutatumia m. Kisha mzizi, unaweza weka mzizi wowote pale. Kwa mfano unaweza sema pig, unaweza sema som. Aha, kauli tendea huwa tunaweka i au e. Alafu kauli tenda hiki ni kiishio a. Kwa hivyo tunaweza pata neno mfano hakumpigia, hakumsomea na kadhalika. Pia tuna sehemu ya ba ambapo tuna wingi ngeli ya uzi. Hapo sasa kiambishi kitakuwa zi, sababu tayari ushaambiwa ni wingi ngeli ya uzi. Tuna mzizi na tuna kiishio. Hapa tunapata neno zitupe. Zitupe. Tunga sentensi ukitumia kitenzi cha katika wakati ujao hali timilifu. Huu ni mzizi wa silabi moja na tunaweza sema kwamba cha ni ile hali ya jua kuchomoza. Kwa hivyo sentensi tutakuwa tumechiwa na jua tusipoharakisha. Tusipoharakisha. Samahani. Andika upya sentensi ifuatayo katika kauli ya kutendesha kwa kuzingatia maneno yaliyopigiwa mstari. Mama alimfanya anawe mikono kwa maji baridi yaliyomfanya aogope. Jibu linafaa kuwa mama alimnavya. Wakati alimfanya anawe, kauli ya kutendesha, tutasema alimnavya mikono kwa maji baridi iliyomwogofya au iliyomwogopesha. Eleza jinsi viambishi vilivyopigiwa mstari vilivyotumiwa katika sentensi ifuatayo. Tuna simameni, mwalimu akaamuru. Ninyi ndinyi wanafunzi waliojikimbiza uwanjani? Akawauliza. Tuko na kiambishi cha kwanza ni ambacho kinaonyeshana wingi. Ni simameni, ni kinaonyeshana wingi. Kisha tunakaa akaamuru, yani kaa pale imetumika kurejelea maneno ya msemaji ambaye ni mwalimu. Ndinyi, ndi ni kusisitiza, ninyi ndinyi ni kusisitiza. Waliojikimbiza ji, sasa hao wote ni watendwa. Unafaa kupata alama mbili, kila sehemu unapata nusu alama, alafu unapata alama mbili. Haya, andika upya sentensi zifuatazo kulingana na maagizo yaliyo mabanoni. Mwanafunzi aliadhibiwa jana, aliiba vitabu vya wenzake. Andika sentensi mbili sahili kutokana na sentensi hii. Haya, na tumeangalia swali hapa tukaona kwamba unaambiwa ama unaulizwa uweze kuandika sentensi kulingana na dhima ya sentensi. Sasa hapa tunaulizwa muundo. Huwa tuna aina tatu za sentensi. Sentensi sahili ambayo huwa inatoa wazo moja, na ni vyema uweze kuangalia ama utafute video ambayo nimeelezea kuhusu uchanganuzi wa sentensi, nimeangazia hapo pale. Kwa hivyo sentensi sahili huwa inatoa wazo moja tu na huwa ina kitenzi kimoja. Kwa hivyo tunaweza kuwa na sentensi ya kwanza, mwanafunzi aliadhibiwa jana, na sentensi nyingine, mwanafunzi aliiba vitabu vya wenzake. Aha, swali la ba. Ukiadilika utajiepusha na kuwadhulumu wengine. Iandike sentensi upya ukitumia vivumishi vya sifa vilivyotokana na vitenzi vilivyokolezwa wino. Ukiadilika. Kwa hivyo, ukiadilika, kivumishi cha sifa ni mwadilifu, na kuwadhulumu kivumishi cha sifa pale kitakuwa dhalimu. Kwa hivyo unaweza kuwa na mfano, mwanafunzi mwadilifu atajiepusha na matendo dhalimu dhidi ya wengine. Haya, swali la tatu au la cha, vile vyenye alisema sikuelewa juu hadi sikusikia, sahihisha.
Hiyo ni sentensi moja ambayo iko na makosa mengi sana ya kisarufi. Kwa hivyo unafaa kusema sikuelewa alivyosema kwa sababu sikusikia. Haya, bainisha yambwa, kiarifu na chagizo katika sentensi. Yambwa huwa tunasema kwamba ni ile yambwa na shamrisho. Kwa hivyo tunafaa, yambwa na shamrisho ni mambo mawili ambayo huwa yanapelekana. Kwa hivyo huwa tunasema kuna yambwa tendwa ambaye mwenye alitendewa kitendo, tuna yambwa mwenye alipata kitendo tendwa, mwenye alipata kitendo moja kwa moja ama alifanyiwa kitendo moja kwa moja, yambwa tendewa, yule ambaye alifanyiwa kitendo kwa niaba ya. Alafu kiarifa ni kitenzi ama kuditenzi katika ile sentensi, na chagizo huwa kielezi. Ukisikia wakati wote chagizo, chagizo na kielezi, same WhatsApp group. Kwa hivyo yambwa tendwa ni cheworei, yambwa tendwa ni mzigo kwa sababu mzigo ndio umebebwa na punda. Alafu yambwa tendewa ni cheworei kwa sababu ndiye amebebewa mzigo na punda. Kiarifa alibebewa mzigo kwa punda na chagizo pale kwa punda. Changanua kwa njia ya mstari. Yule mwanariadha aliyepata ajali alipendwa na wengi. Wakati wote ambapo unachanganua sentensi ni vyema kwanza kujiuliza ile sentensi ni sentensi aina gani? Na hapa tuko na sentensi changamano kwa sababu iko na kishazi aliyepata. Kwa hivyo, tukijua kwamba ni sentensi changamano, jambo la pili ni kujiuliza sehemu ya kikunditenzi inaanza wapi inaishia wapi, na sehemu ya kundi nomino inaanza wapi na inaishia wapi. Kwa hivyo, sentensi ya kundi nomino inaanza yule mwanariadha aliyepata ajali, alafu kitenzi chetu kinaanza hapa kwa alipendwa na wengi. Jambo lingine tujiulize sasa, kwa sababu tumejua kikundi nomino na kikundi tenzi, ni viambajengo vipi ambavyo vimejenga ile sentensi ama aina za maneno katika ile sentensi. Kwa hivyo tuna yule ambacho ni kivumishi, mwanariadha ambacho ni nomino, hilo neno ni nomino. Aliyepata ajali hicho sasa kitakuwa kishazi. Alipendwa ni kitenzi na ni kihusishi, alafu wengi ni kiwakilishi. Kwa hivyo tuko na jawabu letu hapa wakati ambapo umeambiwa kwa mistari. Mistari ni lazima utumie hiki kistari ama utumie hii neno. Kwa hivyo tuna sentensi ambayo ina kikundi nomino na kikundi tenzi. Kikundi nomino chetu kina kivumishi nomino na kishazi. Kivumishi pale ni yule, nomino ni mwanariadha na kishazi ni aliyepata ajali. Kuna kikundi tenzi ambacho tuna kitenzi, kihusishi na kivumishi. Kitenzi anapendwa, kihusishi na alafu kiwakilishi wengi. Nimeshukuru sana kwa muda wenu na usisahau kulike na kusubscribe kwa channel yetu ili tuweze kuendeleza hili somo na tuweze kupata mengi. Asanteni sana hadi wakati mwingine.